Watu nawajua, vyama navijua, lakini kwa nini siende kwao? Lakini nia yangu sio kuja kwenu tu, lakini nia yangu ni kufungua mlango kwamba hata humu serikalini kwetu sisi mnaweza mkaja. Najua si masuala ya siasa tu, wakati mwingine viko vyama ambavyo vinapenda kutoa ushauri hata baada ya uchaguzi, vingependa kutoa ushauri kwa serikali. Vingekuwa vinapenda kutoa maoni mbalimbali, sio lazima wakati wa siasa au lazima ya siasa, hata ya maendeleo tu. Sasa pengine inakuwa ngumu, unaweza kukuta labda una jambo la barabara, la nishati na nini, lakini ungependa liwe kama mzalendo. Sasa mlango wa kupita ni kwangu. Nyinyi wote ambao mnafikiri mungependa kutoa ushauri kwa mtu yoyote ndani ya serikali, mimi nawakaribisha mpitie kwangu. Mimi ndo nitakuwa daraja lenu. Mna ushauri wa kimaendeleo, kwa sababu na nyie ni viongozi, lakini sio viongozi wa vyama vya siasa tu, lakini ni viongozi wa maendeleo vile vile. Kwa hiyo kuna jambo unawiwa kwamba hili hawa jamaa hawa, hili jambo hili lingefanyika namna hii, au mna wazo hili, mimi niko tayari kukuunganisha wewe na huyo mwenye jambo lake unayetaka kumwambia. Hata mimi ukitaka nisikilize nitasikiliza. Kwa hiyo nataka kujitambulisha kwenu kama moja ya kazi nilionayo mimi ni kuwa daraja lenu. Kama kuna jambo msisubiri mpaka baraza mmekutana we, hata jambo ambalo kuna mambo mengine mnakuja kujadili hapa, lakini yako kwenye mfumo, yako kwenye ajenda. Wakati mwingine ajenda haziruhusu mengineyo, lakini una jambo jingine ambalo unajisikia tu kwamba wacha lifike. Mimi niko, kwa hiyo karibuni sana, na ndio maana nimeamua kupita huko kwenye vyama angalau nijitambulishe. Siku nyingine hata mkiwa na mambo yenu ambayo mnapenda kualika wanasiasa wenzenu wa kutoka serikalini, alikeni tu. Hata kama kwa mzee Ubwabwa, nitakuja kutukula ubwabwa. Kuna jambo la kisiasa, mnaalika vyama vyenu vya siasa. Mimi sio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya kuja humu. Mimi hawezi kuniteua humu kwa sababu sio mjumbe wa kamati kuu wala sio mjumbe wa halmashauri kuu. Hawezi kuniteua humu, maana humu wanakuja viongozi wa kuchaguliwa wa chama nafikiri. Mimi ni mbunge tu, lakini kama mbunge ni mjumbe wa kamati za siasa ngazi ya wilaya kule na halmashauri ya mkoa. Lakini kama kwa nafasi yangu ni waziri wa siasa, kwa hiyo mkiwa na siasa zenu huko kwenye jimbo mnasherehekea miaka 10 ya UDP, mkinialika nakuja. Mnasherehekea miaka 18 ya fikra za kuanzishwa Chadema, nakuja mimi. Ingawa ni zaidi ya miaka 18 najua mlipoanzishwa. Kwa hiyo nataka tujenge umoja, tuelewane. Hamwezi kusema serikali kwa jumla, naomba mnitumie mimi. Inawezekana serikali kwa jumla msiione, kwa sababu nao vile wakiwa na mambo yao, bila shaka wenzangu wa serikali huwa wananipitia mimi wakiwa na mambo yao. Kwa hiyo na nyinyi mkitaka mnipitie mimi. Na hata mkisema siku moja kwenye baraza hapa tuna semina, lakini tungependa mtu fulani hivi aje atuambie mambo ya umeme, nitawaalika watu wa umeme waje wawaambie. Tungependa mtu fulani aje atuambie juu ya mambo fulani, nitamwalika mimi hapa kama mna nafasi. Kwa hiyo nitaka tu mjue kwamba hatuko mbali na nyinyi kama serikali, tuko pamoja.